Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni, na this time around bwana kinahusiana na issue nzima ambayo imehappen kwamba kuna balaa ambalo tumeliona hapa limehappen this time around ambayo inahusiana na mtu mzima huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri, kwa muda mrefu, kama wewe ni mdau wa muziki wa Bongo Flava kwa muda, basi utafahamu kwamba kulikuwepo kuna jamaa fulani hivi alipata umaarufu sana katika swala zima la kusapota vijana ambao walikuwa wanachipukia katika kipindi hicho. Kwa mfano, kama unakumbuka kipindi ambacho Sharo Millionaire ana trend, wakina Kitale wameingia katika game ya mziki na wanafanya vizuri. Kipindi hicho Dogo Janja anafanya vizuri, lakini pia vile vile sio hao tu, kulikuwa kuna wasanii wengi sana ambao sasa hivi kidogo wamepotea, wengine wameshatangulia akhera. Lakini all in all ni kwamba this time around ni kwamba amekuwa huyu jamaa baada ya kusupport wasanii wote hao kuwepo katika game ya Bongo Flava akiwa kama mtu ambaye anasupport vijana, this time around ni kwamba amefunguka kuhusiana na situation ambayo imehappen hivi karibuni, na pia vile vile amewaasa vijana ambao sasa hivi wanafanya vizuri zaidi katika game ya Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz na pia vile vile Harmonize Konde Boy ambao inaonekana kwamba wapo katika ushindani wa hali ya juu. Sasa kitu ambacho amekifanya Ustaz Juma na Musoma ni kwamba amezungumza kuhusiana na hii issue hapa ya kwamba amemsii tumeona kwamba amekuwa akimsii kwa muda mrefu sana Diamond katika vitu ambavyo amekuwa akiteleza, na kwa sasa hivi tumemwona kwamba amekuwa anamkubali sana Harmonize. Kama unakumbuka vizuri tokea kipindi kile Diamond alivyovaaga kikuku, and then yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walizungumza sana kuhusiana na hilo, lakini pia ukiachana hapo alishawahi pia kumzungumzia Diamond kipindi ambapo alivyomkataa babake ambaye amemlezi tuseme hivyo, akiwa wakati huo ndo tayari ilikuwa imeshaanza kufahamika kwamba Diamond Platnumz babake halisi, babake mzazi kabisa, anafahamika kwa jina la Salum Idi Nyange ambaye ni mkazi wa Morogoro na sio Mzee Abdul ambaye yeye Mzee Abdul ni mtu wa Kigoma, na kwamba inasemekana kwamba mama yake mzazi Diamond Platnumz Bi Sandra alienda kwa Mzee Abdul kipindi tayari ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo basi biological father wa Diamond si Mzee Abdul. So hicho kitu ni kwamba mzee huyu jamaa Ustaz Juma na Msoma ndiyo tunayemzungumzia hapa. Ustaz Juma na Msoma ni kwamba ameweka wazi kuhusiana na hiyo situation kwamba Diamond Platnumz kwa ngoma ambazo anaziimba sasa hivi zimekuwa ni ngoma ambazo hazieleweki, hazina maadili na wala hazina ladha. Tunaweza kusema hivyo, ni ngoma ambazo zinapita kwa spidi sana, muda wake yani zinapita, zina trend kwa muda alafu zinapotea kutokana na hiyo style ambayo sasa hivi amekuwa akiimba. Kwa mfano ngoma ambayo ameitoa hivi karibuni ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Unachezaje, moja kati ya ngoma ambayo ilipokea criticism nyingi sana, lakini katika swala zima la video Diamond aliumiza sana vile vile kiasi kwamba kila mtu akakubali kwamba video ni kali, lakini katika swala zima wa kipindi audio ilivyotoka watu wengi sana walidai kwamba ngoma haikuwa nzuri. Sasa Ustaz Juma na Musoma bwana amezungumzia hili swala na amejaji kwamba kitu ambacho ameimba Diamond Platnumz humu kama hii Unachezaje ni ngoma ambayo kiukweli haina mashiko, na pia vile vile sasa hivi kwa jinsi mziki unavyozidi kwenda na style anayoimba anapoteza kabisa uwezo wake, yani ule umahiri wake aliokuwa nao hapo awali unazidi kupotea, na hapaswi kabisa kwa sasa kushindana na watu ambao wamemzidi kimziki, sio kimafanikio ya pesa au maarufu na vitu vingine kama hivyo. Hapana, watu ambao wamemzidi kimziki ambaye amemtaja Ustaz Juma ni kama vile Harmonize Konde Boy. Lakini hiyo sio posti ya kwanza kumuona Ustaz Juma akiwa anamuappreciate Harmonize, ni kwamba amesha posti pia picha ya Harmonize akasema kwamba tuseme tu ukweli, Harmonize anaimba jamani. Ameandika hivyo Ustaz Juma katika posti kadhaa zilizopita katika page yake ya Instagram, na pia vile vile Ustaz Juma bwana amefungua mpaka YouTube channel kwa ajili ya kucriticize pale wasanii ambapo wanavoteleza na kuhakikisha kwamba wasanii wanaimba vitu ambavyo vina maadili. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Tukizungumzia swala la maadili, nitakuja nitakuletea pia update nyingine ambayo imetokea kuhusiana na hizi tunzo na nitakuelezea vizuri kabisa kwa nini Diamond Platnumz na Harmonize hawapo katika tunzo hizo wala katika ile mirahaba hawakutajwa. Lakini kwa sasa hivi hebu kwanza tumsikilize hapa Ustaz Juma kwa ufupi akiwa anazungumzia hilo swala.
Siku ya kwanza naisikiza nyimbo yake nilishangaa sana, kasema huyu jamaa sasa hivi aimba vitu gani?
Unachezaje? Eti unachezaje? Unachezaje? Tunajifunza kitu gani kwa msanii anayejifanya namba moja kwenye nyimbo Unachezaje? Lakini baada ya kuisikiliza nikasema hapana, ngoja niipe muda, labda masikio yangu yataizoea nyimbo hii. Kila napoisikiliza masikio yangu yanaichukia nyimbo hiyo.
So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Ustaz Juma na Musoma kuhusiana na ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Unachezaje.
Unachezaje? Eti unachezaje? Unachezaje?
Hakuishia hapo Ustaz Juma, lakini aliendelea pia kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy katika swala zima sasa hivi, kwa sababu tumeona kwamba kwa muda mrefu kidogo kumekuwepo na battle kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Sasa katika hiyo battle yeye Ustaz Juma bwana amezungumza haya hapa, nataka umsikilize hapa Ustaz Juma alichozungumza kuhusiana na hiyo battle ambayo ipo kati ya Harmonize na Diamond Platnumz.
Kwa sababu ukiendelea kupambana na wasanii wanaokuzidi kimziki, kina Harmonize, kina Alikiba, mwisho wa siku utaimba vituko vya ajabu kama nyimbo hii uliyoitoa, itakuwa ni aibu kubwa kwako. Tulia kwanza, mziki acha. Sasa hivi cheza kamari. Cheza kamari baba. Achana na mziki, mziki haukutaki kabisa ni.
So hicho ndo kitu ambacho Ustaz Juma bwana amezungumza akiwa anadai kwamba Diamond Platnumz aachane na mziki na pia vile vile aache kushindana na watu ambao wamemzidi kimziki, yeye acheze kamali. Bwana, hicho ndo kitu ambacho amesema hapa Ustaz Juma na Musoma, yani Diamond aache kushindana na Diamond, aache kushindana na Harmonize pamoja na Alikiba. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation, kwa sababu ni moja kati ya video ambazo sasa hivi huko zimesambaa sana mitandaoni. Ukipita Instagram bwana, utakutana na video nyingi sana ambazo zinamuonyesha Ustaz Juma na Musoma akiwa anamkosoa Diamond Platnumz kwa hivyo vitu ambavyo ametoka kuvizungumza hapo nilivyokuwekea. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano huyu hapa anakwenda kwa jina la Beleza Official amesema kwamba bwana eti kweli kabisa. Haya bwana, akacheze kamali au sio? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hamisiaga amesema bwana, huyu jamaa kweli Zuzu anazungumzia nyimbo ambayo siku mbili imemuingizia mtu milioni 10. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Esther 3666 amesema kwamba bwana, acha wivu mzee, nimekuchoka. Kuna mtu anaitwa Fidel Fernando anasema kwamba bwana, kiukweli huyu mzee amezungumza ukweli kabisa. Sheima 168 amesema kwamba kiukweli anipe uthibitisho ambacho anaongea au anaropoka tu ili mradi. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Love African Girl amesema kwamba bwana, kwa nini mnateseka sana huyo mtu akiimba? Kuna mtu mwingine amesema huyu hapa anakwenda kwa jina la Zainabu 7562 amesema kwamba kiukweli amezungumza ukweli kabisa. So comment bwana zimekuwa zina mixed feelings. Kila mtu amekuwa na maoni yake kuhusiana na hiyo situation ambayo amezungumza Ustaz Juma na Musoma kwamba Diamond aache kidogo mziki na pia vile vile kwanza kabisa aache kushindana na watu ambao wamemzidi kimziki kama vile Harmonize na Alikiba. Hili swala ni kweli? Hebu weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.